Ambayo tulikuwa nayo, ambalo mimi nasikitika kwa mashehe wetu wengi nikiwemo pamoja na mimi, baada ya kueleza changamoto zetu na matatizo yetu tukaanza kwenda kumsifu kwa yale yaliyoyafanya. Si mbaya kumsifu mtu kwa mazuri yaliyoyafanya, lakini lengo la kikao chetu ilikuwa tuna uchaguzi ambao unafanyika tarehe 29. Kwa hivyo kuna mambo gani ambayo sisi twapendekeza au twayapeleka pale kwa rais ili yafanyiwe kazi iweze kudumu amani na utulivu ambao tunao? Lakini kubwa likawa ni sifa, ni sifa, ni sifa, ni sifa. Ni uzuri kumsifu. Kadhalika natoa indhari pia kwa maoni yangu, na hichi kikao tulicho nacho leo tusije tukakitumia kufanya sifa tu tukashindwa kupeleka yale malengo yetu ambayo sisi tulikuwa nayo, twataka yadumu katika muda tulionao, siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, ndiyo malengo makubwa. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, kuna bwana mmoja, naanza sasa kuleta yale ya kwangu. Kuna bwana mmoja aitwa Bwana Polepole. Huyu bwana alisema katika maneno yake kwamba ACT na vyama vingine wakiwemo Chadema na wengine, msende kwenye uchaguzi, kwa sababu kwenda kwenye uchaguzi ni kuwasindikiza CCM tu, lakini hakuna chama ambacho kitashinda. Kwa hivyo nyinyi chama cha ACT na vingine mumeshiriki kwenye uchaguzi, lengo lenu je ni kusindikiza hilo au mna malengo ya ushindi? Na kama kuna malengo ya ushindi, nyuma kumepita mambo yaliyopita. Sasa leo labda kama Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais utuambie yale yaambilikayo, mumejiandaa namna gani katika kupokea huo ushindi wenu, kama mtashinda tena iwe kwa salama na amani, isiwe ni kusindikiza tu kama ilivyosemwa. Lakini la pili, Mheshimiwa, sisi ni walimu, ni mashehe, tunachohubiri ni amani na utulivu katika nchi yetu, ili pasiwe na matatizo kama yaliyotokea huko nyuma, hayapendezi. Lakini tunaona kwamba tunawasikia watu wa vyama hasa kwenye chama chenu hivi sasa wanasema kwamba kumeshapachikwa ile orodha ya wapiga kura. Kwa mfano, nimesikia wao, sijaona mimi. Kwa mfano pale Gando skuli kuna vyumba vitano vya kupiga kura, lakini wamekwenda wakaangalia chumba kimoja kina watu 80 ambao hawajulikani kabisa pale Gando. Yaani 80 chumba kimoja, ukijumuisha kwenye vitano, sijui 80 mara tano au pengine wamepungua au wamezidi, hao hawajulikani katika wapigaji wa kura pale, hawajulikani. Kama ni kweli na nyinyi mmeshawaita mashehe mbalimbali, mmeshawaita mamufti, mkakaa nao na mkakubali kwamba mtafanya amani na utulivu. Sasa hili likitokezea likawa ni kweli, je, nyinyi mtatulia? Hamtafanya vurugu? Mkifanya vurugu, tatizo si linaanza hapo? Haitakuwa yale maelezo ya Polepole kule kwamba yalikuwa bora kutokushiriki kwenye hili. Kwa hivyo mimi niseme kwamba haya mambo yafuatilieni, na kama yana uhakika ni usawa, nyinyi mjue ni namna gani ya kuchukua hatua. Ikiwezekana msitupeleke wala kuwapeleka watu kwenye kura halafu ikawa ni visima vya moto kwenda kuwasababishia matatizo. Mimi maoni yangu yalikuwa hayo, nadhani nimefahamika. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Sheikh.